Ujiamini moja kwa moja kwamba una Mungu ndani, bila kujali umeomba hujaomba, lakini ujielewe nina Mungu ndani. Kila kitakachokuja kutaka kunigusa mimi kitakutana na Mungu. Hata wale wanasema tutamloga, wakutane na Mungu ambaye harogeki. Kurogwa kwa mtu ni hofu yake mwenyewe. Sema mimi sitalogeka kutoka leo. Chochote kichwa changu hakitalogeka wala kupigwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Inatokea mtu mbaya akikuangalia kwa macho yake hivi, unatakiwa umshike kiuno, umwangalie katika hali ya kumhurumia kwamba anajichosha na wakati wote pigo litamrudia. Unanielewa? Lakini sio amekuangalia hivi kwa kuwa unamjua ni mchawi, unaanza kufanya hivi, anajua tayari wa kwangu. Akikuangalia hivi, shika kiuno, alafu muonyeshe una wasiwasi na macho yake ya uchawi. Umkadirie kwamba apigwe sehemu gani ili awe na adabu. Unamkadiria sema, kwanza cha kupigwa, asipigwe mdomo, abaki na mdomo wa kuongelea kwamba nilifanya kitu fulani. Apigwe miguu yote, afanye hivi, alegee, akae kitandani hapo. Akitaka kujisaidia, wawe wanambeba wanampeleka chooni. Alafu kadri ya siku zinavyoenda lazima aseme nilifanya nini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu.